Hii ndio wasikatudanganya ati wanafanya kazi yao venye inatakikana. Tuko na members wengi, tuko na former governors and even leaders who are involved in corruption before and are still now in power. And they have never issued any order ama kuwashika ama kusema wako na hatia kwa kosa waliofanya wakati waliokuwa kwa uongozini. Sasa saa hizi wasikatudanganye ati ndio wanafanya kazi yao. We know their work is to eat and cover corruption. If you have not given them anything, ndio sasa unafuatwa. That is my first. Vetting. Vetting haiwezi fanyika vizuri Kenya kwa shauri moja. The same same people that we elect who are crooked, and I call them political criminals, are the same people who are vetting criminals. The moment vetting ya Kenya itakuwa wataweka apart from the MPs, watafute even NGOs or people from other areas who can contribute in the vetting of these members of this cabinet. Ndio siku tutafanya vetting vizuri. Let's say tuchukue hata Kenya National Human Rights Commission, tuchukue member moja, tuende pale kwa LSK tuchukue ya member pia tuweke kwa hiyo vetting committee. But saa hii unaona who are vetting? Anza from the Speaker of the National Assembly. Chairperson. Mtu mwenye aliuza nyumba ya Kenya ya Japan. Eh? Sasa hao ndio watu tunasema ati tumewawekea jukumu ya kuvet watu ati waangalie ati nominees wako clean. We will never achieve it kabisa. Sasa tena tukiendea mambo ya maandamano, mimi nataka kuambia vijana kitu moja. Maandamano haiwezi wasaidia. Chenye nilisema last time ni kitu moja. We should seek for a new constitution order. And the only way to achieve that constitutional order is to demand hii katiba lazima iangaliwe upya. We have to make sure that institutions work. Juu saizi hakuna institutions that are working. Mutaenda maandamano tarehe 8, mutauliwa tu, wengine wataenda hospitali na mambo inakuja inaishia hapo. And kuna mtu mwingine baada ata gain from hii maandamano yenyu venye munaona, kuna wale wamegain saa hii. So I think it's high time the youth of this country should seek for a new political order. And that political order will come when we shall put away political parties. The reason why these people are in power is because they have been using those political parties as a vehicle of undermining Kenyans. Muanze sahi kujipanga na kura. Look for political candidates wale watakuwa independent, people who can run on independence. Msiende ati mnaenda kuandikisha chama ati JZ party asijui nini. It won't help. What you should do is now put up a charter and look for leaders who will adhere to that charter yenye inalingana na your demands.